Mimi naitwa Hamza Hamidu Ngolo, ni afisa kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa MEWARA.
Asante. Kwa nini tumekuja na mada hii ya uhusiano kati ya rushwa na dawa za kulevya?
Naam, na kimsingi Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA zimesaini mkataba wa makubaliano unaitwa MOU ili kushirikiana katika kuzuia vitendo vya rushwa pamoja na biashara haramu na matumizi ya dawa za kulevya. Moja kati ya maeneo ya ushirikiano kupitia mkataba huo ni kuelimisha umma kuhusu tatizo la rushwa na dawa za kulevya kwa madhumuni ya kuhamasisha ushiriki kukabili matatizo haya.
Ndio.
Naam.
Sawa, ehe.
Na utekelezaji wa ushirikiano huo unaongozwa na kampeni inayoitwa Tokomeza Rushwa na Dawa za Kulevya Shuleni na Vyuoni, yenye kauli mbiu isemayo "Kataa rushwa, kudhibiti dawa za kulevya." Naam.
Sawa, tuangazie katika dawa sasa hapa hizi za kulevya na uhusiano wake na TAKUKURU.
Ndiyo.
Hili jambo lipoje?
Naam, tukianza kabisa na maana, tunaweza kusema dawa za kulevya kiufupi zinatafsiriwa kuwa ni kemikali ambazo mtu anazitumia huathiri mfumo wa fahamu na kuleta mabadiliko katika hisia, fikra na tabia. Zipo aina nyingi, lakini nafikiri zinatambulika, makundi matatu yanatambulika. Kuna vichangamshi stimulants, vile ambazo huongeza kasi ya utendaji wa mfumo wa fahamu. Mfano wake cocaine, mirungi na dawa jamii ya amphetamine. Lakini aina ya pili kuna vipumbaza. Depressants hizi hupunguza kasi ya utendaji wa mfumo wa fahamu, hivyo kushusha mapigo ya moyo, kasi ya kupumua na uchaji wa akili, mfano heroin na Valium.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kundi la tatu ni vileta njozi, hallucinogens. Husababisha mtumiaji kuhisi, kuona na kusikia vitu visivyokuwepo au tofauti tofauti na uhalisia, mfano bangi. Nasema mtu akishavuta anakuwa yupo hai, anaona vitu tofauti tofauti. Naam, sasa tukienda moja kwa moja kwenye uhusiano kati ya rushwa na dawa za kulevya. Rushwa ni chanzo cha uovu wa makosa ya jinai ikiwemo biashara haramu na matumizi ya dawa za kulevya. Ndio maana kuna uhusiano mkubwa kati ya rushwa na dawa za kulevya. Kama hivi ninavyokwenda kuelezea sasa.
Ndio.
Nikianza moja kabisa, ukosefu wa maadili. Mtu yoyote anayejihusisha na vitendo vya rushwa anakuwa sio mwadilifu. Hivyo viongozi, watendaji pamoja na wanajamii wasiokuwa waadilifu wanachangia uwapo wa matumizi ya usambazaji wa dawa za kulevya hapa nchini.
Kulevya.
Lakini pia vile vile kushindwa kusimamia sheria. Ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka kuwa kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba na sheria. Rushwa humfanya mtu ashindwe kufanya hivyo.
Ndio.
Rushwa unamfanya mtu ashindwe kufuata, kutii na kusimamia sheria. Vitendo vya rushwa na biashara haramu za dawa za kulevya vinafanyika katika jamii ambapo viongozi wapo na dawa za kulevya zinapita katika mipaka ambayo kuna wasimamizi wa sheria ambao wanaruhusu dawa hizo haramu kuingia nchini kinyume na sheria. Baada ya kupofushwa sasa na rushwa, kwamba hazipiti tu hivi hivi, lazima kuna jambo la rushwa.
Ndio. Kuna pesa inatoka, alafu vitu ndo vinapita hapa.
Ndio. Lakini pia kuna hali ya kifedha. Watu wanaojihusisha na biashara za dawa za kulevya ni watu wenye uwezo wa kifedha na wanaotumia fedha ili kushawishi au kutoa rushwa ili kufanikisha biashara yao. Lakini pia kuna usiri. Biashara ya dawa za kulevya inafanyika kwa usiri mkubwa, tunafahamu. Pia vitendo vya rushwa vinafanyika kwa usiri vile vile.
Ndio.
Rushwa haitoki hadharani hadharani tu, wala madawa huyaoni hadharani hadharani tu.
Ehe. Madawa hautoyaona, lakini watumiaji utawaona ndo katika final stage zile washachoka.
Kabisa.
Ehe. Hivyo ni rahisi kwa watu hawa wawili sasa, mfanyabiashara wa dawa za kulevya na msimamizi wa sheria kukubaliana kwa siri ili kufanikisha azma ya kila mmoja. Lakini pia vile vile kuna uraibu uliokithiri. Ehe, addiction ile. Ehe, iliyokithiri. Hapa nazungumzia watu wale sasa wenye mamlaka, ehe, lakini pia na wao ni watumiaji wa madawa ya kulevya. Ehe, mtu anapokuwa na uraibu wa dawa za kulevya unamsababisha kutafuta fedha kwa njia yoyote ile ili aweze atoe sasa ili kuendelea kupata zile dawa za kulevya sasa, ili aendelee kuzitumia, maana ndo ameshapata yale madhara. Kwa kiufupi, hayo ni mahusiano makubwa kati ya rushwa na dawa za kulevya.
Kabisa.
Lakini sambamba na hilo, moja kwa moja tunaweza tukapita kwenye madhara yao pamoja ya rushwa sasa na dawa za kulevya. Inakwamisha utoaji wa haki, ehe, lakini pia vile vile inazorotesha maendeleo ya nchi, kujengwa miradi iliyo chini ya Ehe, inasababisha upotevu au kushuka kwa mapato ya mtu, taasisi na taifa zima kiujumla.
Kiwango.
Inasababisha kutolewa huduma duni na huduma kosefu. Naam, ehe, inadhoofisha nguvu kazi ya taifa. Ehe, huduma duni sasa inachangia katika maradhi kuongezeka, sawa, maradhi kuwa sugu, ulemavu, vifo na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ehe, lakini pia inapunguza uwekezaji, sawa, ehe, wa ndani ya nchi. Rushwa ni kodi ya ziada kwa mwekezaji yoyote na inakula faida ya mtaji. Ehe. Sambamba na hilo, tukienda moja kwa moja kwenye madhara sasa ya dawa za kulevya, madhara ya kiafya, magonjwa mbalimbali, mimba zisizotarajiwa, vifo, lakini pia kuna madhara ya kiuchumi, husababisha mzunguko haramu wa fedha unaochangia kuwapo kwa mfumuko wa bei, kuhodhiwa kwa uchumi na kuongezeka kwa pengo la kipato kati ya wanajamii. Inazorotesha au kutovutia uwekezaji kama nilivyozungumza kwenye swala la rushwa, na kuchangia kuwapo kwa uwekezaji haramu.
Ndio.
Ehe. Lakini pia kwa kumalizia niseme kuwa rushwa ikidhibitiwa inaleta tija katika udhibiti wa dawa za kulevya. Pia upo uhusiano wa vitendo vya rushwa na biashara haramu na matumizi ya dawa za kulevya kama nilivyozungumza hapo awali. Kutoa mafunzo kwa wadau na kuwashirikisha wanachama wa klabu za wapinga rushwa katika vita dhidi ya rushwa na dawa za kulevya kutapunguza madhara ya dawa za kulevya na idadi ya vijana wanaojihusisha na dawa za kulevya. Pia kutapunguza madhara ya vitendo vya rushwa kwa mtu mmoja mmoja, jamii nzima, lakini pia na taifa kwa ujumla. Nimalizie kwa kauli mbiu ya MOU inasema kataa rushwa, kudhibiti dawa za kulevya. Lakini pia nimalizie kwa kauli mbiu yetu ya TAKUKURU, kuzuia rushwa ni jukumu langu na lako, tutimize wajibu wetu.